Mambo vipi?
Bwana poa ndugu yangu.
Naitwa nani mwanangu?
Naitwa Salim Swedi.
Ii bwana na kanzu juu.
Kanzu juu.
Ila umebeti.
Bwana tena kufunga Yesu mimi sijui.
Usiniambie mwanangu.
Kweli kabisa.
Eh bana, lete fimbo.
Ah, shewa ngoja kwanza bwana. Fimbo tena ya nini? Sasa kama hivi unaona mikeka mihela nje nje utaiachaje mihela?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wanaita Sharukaniwavingunguti, king of the king of comedy. Ya. Leo bwana, kama unavyoniona hapa niko na my wife. Tumevaa kistaarabu kiheshima kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunauheshimu sana.
Sana.
Ila hapa kuna watu hawajafunga.
Kabisa.
Na kama watu hawajafunga na mtu kabisa unamuuliza jina lako unaitwa nani, akwambia mimi naitwa Amina au mimi naitwa Juma, afu afungi.
Afu afungi. Afungi kwa nini?
Kwa nini?
Hii fimbo leo inawahusu.
Utawapiga, utaweza kuwapiga?
Yaani hii inawahusu leo.
Maana mimi nimeisha kufanya hivi tu. Sasa kama inawahusu mimi nitaishike mwenye shika.
Kwa nini hawafungi?
Haya. Kuna mtu leo anapasuka jamani.
Yaani leo anaumia mtu.
Ya wananiita Sharukaniwavingunguti ndani ya Sharu Clips. Twende kazi, cameraman by Lontos, Big Marasta.
Vilasa, Lonto.
Sema cameraman yetu sisi ni Mkristo, si ndio? Afungi.
Afungie huyu.
Yeye anakula tu muda wote.
Ila inabidi asaidie siku moja.
Na anakula mwanangu, anakula. Huyo Lontos nakwambia mimi, tonge nyama huyo.
Kwa hiyo ina maana huko lazima afungi ile ikifikaga.
Sio mtu mzuri. Mimi nakwambiaje, mimi mwenyewe nikimwalikaga huwa nampakulia, nikimruhusu apakue mwenyewe ni issue. Bwana, kama tulivyokuwa tumehangaika hangaika, tumempata mtu mmoja hapa, tumemweka kati. Ya, jina lako unaitwa nani kaka?
Abubakar Rajabu.
Bwana Abubakari tumemuotea. Ni Muislamu, ni Muislamu na inavyoonekana amefunga. Ni kweli kaka?
Nimefunga.
Umefunga kweli?
Nimefunga ndio.
Oh, vinyama vinyama vimeganda hapo.
Amna, nimefunga shehe bwana.
Bana kafunga kweli? Waifu kafunga ukimwangalia macho.
Yeye naona huo mdomo hata hujakauka. Kweli umefunga?
Nimefunga.
Kweli umefunga?
Nimefunga.
Ehe, labda unaweza kuniambia kama mfano wewe sasa hivi unakutana na rafiki yako ambaye yeye pia ni Muislamu na anatakiwa mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, awe amefunga, alafu unamkuta anakula tena anakula kwa kujificha. Wewe kama wewe unaweza kuchukua hatua gani labda?
Huwezi ukachukua watu yote, labda yeye ndiye ameamua kufanya hivyo, ila kwa uzuri amejificha, hajaonekana, hajala kutua kwa hadharani.
Hamna hatua yoyote wewe unaweza kuifanya?
Hapo utampa tu ushauri bwana, kuna hujafunga, naye atakupa maelezo yake.
Bana wewe kwa upande wako unaonaje wife? Hebu
Kwanza kwa nini asifunge? Yaani mimi kama ndo namkuta hata simshtui. Na nyata narudi nachukua fimbo yangu, anashtukia anakula za uso.
Na mimi ndo ninavyojua ndo hivyo. Kwa hiyo mtu kawaida unamkuta kabisa mtu hajafunga afu unamwacha kumpiga bwana.
Unampiga.
Na mimi mniambie. Kweli?
Hiyo ipo, inategemea na
Sasa mimi nakushauri kuanzia sasa hivi ukikutana na mtu yoyote unamwona kabisa huyu Muislamu mwenzangu na akatwambia kabisa kijiweni mimi nimefunga, afu unamkuta na zuba zuba pale sio anakula maandazi nini, unampa kama zote tu.
Piga.
akikushtaki.
Mimi nitakuja kutoa polisi, usina wasiwasi. Au haiwezekani kutoa polisi?
Utafungwa. Utafungwa shehe, au utatoka.
Haya, tuma salamu kwa ndugu zako kama una ndugu yako yoyote mkoani na wapi, tuma salamu kidogo.
Natuma salamu kwa ndugu yangu naitwa Jumanne Rajabu, yuko Singida.
Mwingine?
Wote na wote tu wanaonijua huko.
Ah, sasa. Huyo Jumanne Rajabu amefunga lakini atakuwa kafunga eh?
Amefunga yeye. Shehe amefunga.
Lakini mimi naye tuko huku ujue.
Sasa amefunga.
Sasa wewe ufunga umejua.
No hakika, no hakika amefunga.
Kama kazimia huko. Ukizimia ujue hujafunga. Unabidi ufungulie, ukizinduka kesho yake asubuhi ndo uendelee kufunga.
Amefunga. No hakika.
Haya.
Dada habari?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Lakini mwezi huu wa Ramadhani unaufahamu?
Ndio.
Na unaona Waislamu jinsi wanavyofunga, mwezi ulivyokuwa na nuru, watu wanapendeza. Unamchukuliaje mtu ambaye unakutana naye alafu hajafunga na akiwa ni Muislamu?
Namchukulia vibaya kwa sababu kwanza hana maadili ya Kiislamu. Kwa sababu mwezi kama huu inatakiwa mtu afunge, alafu pia aendane na maadili, ina maana kwamba vaa yake, muonekano wake, ina maana kwamba ni mwezi mtukufu tuseme. Yeah.
Anatakiwa ajistiri, avae vizuri na afunge.
Ndio, ndio.
Muulize naye kafunga, kafunga.
Mkristo.
Mkristo? Wewe usiniambie.
Huyu ni Mkristo hajafunga, lakini anaongea vizuri, yani anajua kwamba mtu anatakiwa ajistiri, awe vizuri, afunge, awe katika maadili mazuri, si ndio?
Una bahati kwa sababu mama leo tulikuwa tunataka tukupige fimbo.
Ndio, ndio.
Umeona fimbo hii? Yaani kama hujafunga unachezea mikwaju.
Yaani leo
Pale atakuwa kafunga yule.
na amepiga ushungi mzuri kabisa eh?
Hem, tujaribu kumfuata
Mtu mfuate yule dada tumuweze kafunga. Ah, dada asante.
Yule anaitwa Kulsumu.
Anaitwa Kulusumu, basi atakuwa amefunga.
Somo salamu alaykum.
Bikulusumu.
Twende.
Bikulusumu. Huko basi mtu wenyewe kajificha. Huku angalia, angalia huku usione aibu. Mbona mimi na angalia huku. Kulusumu, angalia huku bwana tuongee kidogo. Geuka tuongee basi.
Ngoja. Sababu Kusumu kaka tatu
Mkristo, mi Mkristo.
Haina shida.
Hata Mkristo anaongea. Mimi tena.
Hamna shida hata kama Mkristo. Mama, habari?
Salama.
Mzima kabisa.
Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Mama habari, naomba nikuulize swali.
Niulize baba.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na watu wanafunga hususan Waislamu wote. Je, wewe kama wewe unamchukuliaje mtu ambaye ni Muislamu alafu afunge?
Kutokana na nini? Kutokana na mtu mwingine labda hajafunga na matatizo ya vidonda vya tumbo, mwingine
Huyu anaimba taarabu mrembo mama.
Eti mama
Ya taarabu.
yani mwingine labda ugumu wa maisha ndio maana hajafunga. Kwa hiyo kufunga ni sababu tu ya Mwenyezi Mungu, mtu pale anafanya nini, apojali wa kufanya nini,
hivi kweli ugumu wa maisha unamfanya mtu asifunge? Sasa kama ugumu wa maisha, si ndio vizuri unafunga, unafuturu jioni mkate na chai yako?
ni sawa. Ugumu wa maisha haikizi kwamba usifunge, lakini ujue unaposhinda njaa inatakiwa jioni ule chakula kizuri, ufuturu, ule daku. Sasa unaangalia na ule mshiko wako uliokuwa nao kwamba hapa sasa nikifunga bora nichukue fungu la dagaa na mlenda, mambo yafanye nini yaende. Nikifunga mambo yanazidi kufanya nini kuwa magumu kutokana na hali ya kiuchumi.
Muulize funga
Kwa hiyo wewe umefunga?
yeye kafunga kwa sababu
Mi ni Mkristo.
eh?
Sijafunga, mi Mkristo.
Wewe ni Mkristo au Mkristo?
Mi Mkristo.
Mkristo. Hilo ni dini mpya hiyo.
Hiyo dini mpya hiyo hatujawahi
Sio Mkristo.
Kristo. Haya mama Mkristo, tunashukuru, asante kwa ushirikiano wako.
Amina jamani.
Mama, kutokana na uzungumzaji wako unavyozungumza hivyo, hem, naomba useme usisahau kusubscribe channel hii.
Mimi sijui.
Ah, sema kusubscribe channel hii.
Niseme hivyo. Jamani leo tena ya nini hayo?
Ah, wewe sema kusubscribe basi. Sema kusubscribe. Shekhe hapa, Shekhe Uchwala, niko mtaani hapa, relini hapa Karakata relini, niko na washikaji hapa, mabodaboda. Na kuna wengine wana kazi zao zingine tofauti na bodaboda. Wana kazi zao za asili hatuzijui, lakini tutazijua leo. Tutawahoji hapa mmoja baada ya mwingine. Tutaanza na mwamba hapa, tujue kwamba mchana anapiga bodaboda, usiku anafanya kazi gani? Sababu kuna watu hapa wana macho yamevimba walali, wanapiga kazi hapa. Bana, mambo vipi mwanangu?
Ah, safi kwema.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Pole sana kwa kuvimba macho mwanangu.
Ah, macho ya kawaida.
Unapiga miche gani mwanangu usiku?
Mimi usiku napiga bodaboda.
Ah, ndugu yangu, tuka bodaboda.
Mimi mchana mimi wanalala.
Mchana je?
Sasa hizi
Ah, ndio maana macho yamevimba mwanangu. Eh bana, vipi kaka?
Kama kawaida.
Mzima kabisa.
Fresh.
Eh bana, unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Bablo.
Nani?
Bablo.
Bablo, Muislamu?
Mimi Muislamu.
Ah, umefunga bana? Sasa mbona una beti mwanangu?
Na beta sasa vijana wengi sasa hivi tumeingia huku. Unajua sasa hivi sio biashara.
Ah, yani ndo biashara, ndo yani ndo business yani.
Yaani miaka zamani vijana wengi walibezi kwenye migodi.
Ah, msikilizeni mshikaji anapoongea.
Ushaelewa?
Anaongea kwa hisia.
Naongea kihisia. Miaka zamani vijana wengi walikuwa wakimbilia kwenye madini huko kuchimba ili wapate utajiri.
Chimba na nini ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mzungu karahisisha tusiende kwenye madini.
Tucheza kamari.
Madini yetu yako humu. Kwa hiyo ukibahatisha hapa mkeka wako wa buku hapa kupata milioni 50, milioni 60 kitu cha kawaida.
Kwa wakati na miaka 5 6 alisoma chuo mpaka kwenye miaka 15, pata akili zako tu kaingia kwenye kubeti, kwenye kutafuta hela.
Nikaingia kubeti. Kwa hiyo vijana wenzangu na washauri wasende sijui labda kuchimba madini sijui nini.
Wabeti.
Wabeti hela ipo huku.
Umesikia bwana, umemsikia mtu kafunga huyo na anakuchana kabisa, hela iko kwenye kunini?
Hela ipo huku. Kwenye kubeti.
Kwenye kubeti. Wana acheni kumcheka. Bwana, tunarudi kwako. Kinachokuchekesha nini wewe?
Kinachonichekesha kwanza, unajua tukirudi kwa Mungu ili swala anakataza.
Unasikia mambo hayo? Bwana, ustaz, unasikia huku?
Tukirudi kwa Mungu ili swala anakataza. Ila mambo ya dunia.
Mambo ya dunia ndio.
Dunia kidogo imetushika kuliko mambo ya Mungu.
Kuliko
Ndio maana mimi unajua nimeacha kufunga kwa mwezi wa Ramadhani huu.
kwa ndugu yangu wewe kobe.
Sababu unajua hela yangu mimi sipati kihalali.
Usiniambie mwanangu.
Hasa kama na beti.
Kwa hiyo mwanangu wewe kobe.
Hasa kama na beti mimi hela yangu isipate kihalali, Mungu karuhusu tubeti.
Wewe ngoja kwa wewe kobe sio kobe.
Mimi kobe.
Kweli?
Mimi kobe.
Kweli ndugu yangu kobe.
Mimi kobe.
Kiambola le chini.
Nilale chini vipi nichape mkwaju?
Yes, kama kawaida sijatoka bado kwenye hichi kijiwe, sijatoka, niko na wana hapa. Kuna ustazi hapa Muislamu, Waislamu wote hapa. Nataka kujua tu kwamba amefunga au hajafunga. Bana, mambo vipi?
Bwana poa ndugu yangu.
Naitwa nani mwanangu?
Naitwa Salim Swedi.
Bwana na kanzu juu.
Kanzu juu.
Ila umebeti.
Bwana tena kufunga Yesu mimi sijui.
Usiniambie mwanangu.
Kweli kabisa.
Bana, lete fimbo.
Ah, show ngoja kwanza bwana. Fimbo tena ya nini? Sasa kama hivi unaona mikeka mihela nje nje utaiachaje mihela?
Kwa mwanangu hujafunga.
Bwana
Mchana umekula nini mwanangu?
Da, hapa napiga hesabu hapa. Kama kibe cha 600 hapa kidogo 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 sasa pikipiki ziko nyingi sijatoka leo. Kwa hapa nasubiri tupakie hapa. Tukale cha 600.
Bwana, mambo vipi kaka?
Fresh.
Naitwa nani mwanangu?
Naitwa Kasimu.
Naitwa Kasim. Umefunga mwanangu?
Hamna.
No! Bana kaka.
Karibu shehe wangu.
Unaitwa nani mwanangu?
Abdalla.
Umefunga?
Kama kawaida.
Ah, wewe umefunga mwezi mtukufu.
Nimefunga.
Lakini mdomo unameremeta ndugu yangu. Au unajilamba tu?
Kufunga kutokufunga mdomo lazima umeremete kwa sababu wanasema Uislamu ni usafi. Kwa hiyo lazima nikaoge niwe msafi hivyo.
Bana, umemsikia shehe alivyopiga ile piga toa ile tata ta katoa kidogo. Mdomo unameremeta kweli, afu anasema kafunga kweli jamani.
Nimefunga. Funga ni baina ya mja na Mola wake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi nimefunga, lakini mwenyewe sijafunga. Kwa hiyo mimi nafunga kwa moyo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kwa hiyo siwezi kufunga kwa sababu ya mtu fulani ameniona wala mtu fulani anajua nimefunga. Kwa hiyo
Lakini Kasimu kampole, cheki Kasimu alivyotulia mwanangu. Kasimu kampole sana, sio kawaida yake.
Ndio hivyo vijana.
Bana Kasimu, tumegundua kitu kimoja, angalia chini kuna plate pale. Kasimu, umeona plate ile? Ni yake, akapiga na chungwa kabisa fresh. Saa 8 mchana saizi. Bado naendelea kupambana na watu vijiweni hapa. Ehe, niambie kaka, unaitwa nani?
Naitwa Aloni.
Aloni? Ni Mkristo?
Ndio.
Lakini mbona mdomo wako umekauka kabisa? Umefunga nini?
Hamna, bado sijafunga ila nategemea kupata mchana hapo sasa.
Hujapiga mchana bado. Mazingira sio mazuri, au sio?
Fresh.
Lakini wakati unakula unakuwa unajificha au unakula hadharani kabisa?
Siwezi nikala hadharani wakati kuna wenzangu wamefunga hapo. Lazima nitatulia hata sehemu nitakula fresh.
Ndio. Bana vipi kaka?
Safi kama.
Umejitenga bana, ungekuwa kwa hivi.
Hamna bana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samir.
Samiri. Ni Muislamu wewe?
Ndio.
Umefunga?
Nimefunga.
Umefunga vipi yani? Umefunga milango?
Ramadhani.
Umefunga Ramadhani.
Ndio.
Una swali lakini?
Mimi na swali.
Mara mwisho umeenda msikitini lini?
Mara mwisho sasa hivi saa 7.
Ya jamaa anajifanya anajua kujibu huyu. Na wewe mara mwisho kuwa mama nyumbani miaka ya nyuma kulikuwa mwaka gani?
Sijawahi kuwa mama nyumbani.
Ulikuwa ni nani?
Nimewahi kuwa mtoto wa nyumbani.
Nikajua mama nyumbani. Hakika mtoto wa nyumbani sawa. Haina shida. Swali lakini.
Fresh.
Mama, habari?
Salama, hali yako?
Salama. Wewe ni Muislamu?
Ndiyo, Muislamu.
Umefunga?
Ndiyo, nimefunga mpaka leo siku 15.
Leo tuna chungu cha ngapi?
Cha 15.
Sawa sawa. Unamchukuliaje mtu ambaye ni Muislamu alafu hajafunga?
Namshangaa kwa sababu ni mwezi mmoja tu, kwa nini mtu umshinde kufunga?
Na mtu akifunga anatakiwa aweje?
Tujistili. Tunataka kila siku Muislamu lazima kila siku tujistili, lakini Ramadhani tujistili zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu, tusali, tufanye matendo mema.
Sawa sawa, kweli.
Mama ulipomuuliza kuhusu kufunga kafunga?
Sasa mama Amefunga. Amefunga. Sasa mama, kuna swali la mwisho nataka nikuulize. Wewe ni Muislamu swafi kabisa.
Ndio.
Unafunga na una imani. Je, unazijua nguzo tano za Kiislamu?
Nazijua.
Naomba unitajie.
Sasa najua kiko kwa nani ile alkan din salatu shahada tu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah wa ikau sala wa saum Ramadhani wa ajul bat wa mustata ilai sabila.